Karibu na asante kwa kuendelea kuifuatilia DW24 News. Na leo moja kati ya stori ambazo nataka nisogeze kwako sasa hivi ni stori kuhusiana na mgogoro kati ya Israel pamoja na Palestina, ambapo naambiwa mgogoro huo bado unazidi kupamba moto. Habari zinasema mgogoro kati ya Israel pamoja na Palestina umepamba moto, ambapo mapigano makali bado yanaendelea tangu tarehe 10. Tarehe 11 Israel ilituma ndege takriban 80 za kivita kushambulia eneo la Gaza na kuweka vifaru mipakani. Usiku wa siku hiyo pia, jengo moja lenye ghorofa zaidi ya 10 huko Gaza lilibomoka baada ya kushambuliwa na ndege za kivita ya Israel. Kundi la Hamas liliendelea kurusha maroketi dhidi ya Israel na kwa jumla ya maroketi takriban 130 yalirushwa hadi usiku wa jana. Sasa Israel imefunga uwanja wake wa ndege wa Ben Gurion kutokana na hali hiyo. Israeli na Palestina zote zimeonyesha msimamo mkali, ambapo tarehe 11 Waziri Mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu alieleza kuwa nchi yake itaongeza mashambulizi dhidi ya eneo la Gaza, huku kiongozi wa kundi la Hamas Ismail Haniyeh akionya kuwa kundi hilo linajiandaa kukabiliana na kupambana na moto kwa hali ya sasa. Lakini pia Israeli imetangaza hali ya hatari katika mji wa katikati wa Lod, ambapo ofisi ya waziri mkuu wa Israel imetoa taarifa kuwa mji wa Lod ambao ni makazi ya Waarabu pamoja na Wayahudi umeingia kwenye hali ya dharura. Taarifa hiyo imesema Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amesema ni lazima kupambana vikali na wahalifu na kutumia zaidi jeshi la ardhini ili kurejesha utulivu na utaratibu wa mji. Habari zinasema mapambano kati ya Palestina pamoja na Israel yameendelea kutokea tangu kwanza kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo Waarabu wanaoishi nchini Israel wamefanya maandamano kuunga mkono wa Palestina na kusababisha kuongezeka kwa vurugu kati ya jamii hizo mbili. Hiyo ni moja kati ya stori kuu kuhusiana na mapigano kati ya Israel pamoja na Palestina, jinsi ambavyo yanaendelea. Hii hapa ni DW24 News, mimi ni Erasto Mashauri.